Kazi pamoja na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile jamaa tunaenda kusoma maisha ya marehemu Baraka tariki 22 mwezi wa kwanza 2024. Maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Yatenjwa Riziki Elizabeth. Baba yake aliitwa kwa majina ya Batubae Lusambia Jile wa jamaa la Bashiminji Bashibukumba. Mama yake anaitwa kwa jina la Apolina Riziki Bachie wa jamaa pia la Bashiminji Bashibukumba. Marehemu alizaliwa pa Baraka mnamo tariki 10 mwezi wa 10 mwaka wa 1992. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi pa Kiiminobe. Hapo hapo kuna shule la msingi ambalo linaitwa Kiiminobe. Akapata certificat d'études primaires na baadaye akasoma shule la sekondari pa Mwenge wa Taifa, akabahatika hapo kupata diplome d'etat. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa. Dada yetu Riziki aliolewa na Bashi Bilemba. Aliolewa na jamaa la Bashi Bilemba. Hapo akubahatika kuzaa mtoto. Kazi. Marehemu alikuwa akijihusisha na kazi ya ushonaji. Alikuwa tailleur. Imani. Marehemu alishiriki katika kanisa la 8e CEPAC pamoja na omoneri ambayo imekwenda sitisha mwili wa marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa. Marehemu alibahatika kugonjwa muda mrefu tangu tariki 20 ya mwezi wa 4 2022. Alisikia maumivu ya mwili mzima. Alianza kichwa, familia likamtunza kichwa akawa afadhali, lakini baadaye mwili ukaendelea na maumivu. Hapo hapo jamaa ikakamata hatua za kumpeleka hospitali. Akaenda pimwa hospitalini Uvira, akaenda onekana ndani ya tumbo muna vitu ambavyo vishaharibika, na alijaribu kutunzwa lakini haikuwezekana. Tunaweza tunza na kama Mungu hatataka basi. Hapo jana marehemu akakata roho. Miaka ya marehemu hapa chini ya dunia amefanya miaka 32. Sisi jamaa la Bashi Inji Bashibukumba tunamtakia marehemu maisha mema peponi. Asante.
Tulipokea dada Riziki Elizabeth tangu mwaka wa 2016 na amekuwa mshiriki mwenye juhudi katika departema ya jeunesse, na vile vile alikuwa mwenye juhudi ya kushiriki hata ibada za asubuhi, sababu miongoni mwa hatua za kukalifia Wakristo ibada la asubuhi linashinda Wakristo wengi, lakini yeye alikuwa Na wakati wote alipopatwa na shida za magonjwa tulikuwa tukishirikiana naye pamoja. Pia alikuwa mwenye kuwa shupavu hata kwa michango mbalimbali ya kanisa. Neno ambalo tunaweza sema kwa kufa kwake, hata kama alikuwa akiteseka na magonjwa, hata wakati alikuwa Uvira tulikuwa tukiwasiliana kwa simu, na aliporudia siku ya tano amekuwa kabisa kwa hali ya mbaya. Tumekuja kumuona hapa na kumwombea. Nilimuuliza, dada, unaweza kuwa na shida gani katika maisha yako? Alisema, pastor, sina tatizo lolote. Nilimuuliza, uhusiano wako na Yesu Kristo uko sambamba? Aseme, pastor, sina uoga. Nilimuuliza, kwa jamaa unaweza kuwa na tatizo fulani na jamaa? Aseme, hata kwa jamaa sina tatizo. Nilimuuliza kabisa, Yesu akija leo uko tayari? Aseme, pastor, niko tayari. Tuliomba naye, iko anazungumuza mzuri, lakini unaona mtu inazungumuza ilishakuwa ni mifupa kabisa. Alikuwa alishagonda mwisho kugonda, lakini sauti yake haikupotea. Alikufa iko anasema, anamshuhudia Kristo.
Omba shuke hapo. Bana sawa. Twende.
Jeff, kichwa ni wewe.
Mama.
Leo utakema nalo kwa kule yule.
Mwokozi ali.
Omatawe tushimoza ala toletano ndo maana tawe shimoza ala.
Ndio problème ya
Mtu anaye amini Mungu Baba na Yesu. Maombi ya mchungaji kabla hatujaweka mwili wa dada katika shimo.
Yehova Mungu wetu, Mungu mkubwa, Mungu muumba wa mbingu na dunia, Mungu ambaye umemuumba dada Riziki, kwa siku ya leo umekubali kuchukua roho yake tangu jana, na kwa leo tunakuya kutia mwili wake kwenye kaburi.
Anza shusha wewe wa nyuma. Ule anaikala mubaya ule.
Aliyeingia rohoni hakika atanijilia hodari na shiba rohoni kwa roho ya Mungu na motoni.
Na mimi ndo boss.